Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Upendo Shabani. Ninamshukuru Mungu amenitetea kwa vingi, lakini na shuhuda tatu. Ya kwanza ilikuwa ni mwaka jana kwenye ujenzi wa kanisa. Tulivyokuwa raundi ya pili, Mungu alinisaidia nikaongezewa mshahara kazini, ambao kipindi cha nyuma ilikuwa si rahisi.
Kwa hiyo umeongezewa mshahara kazini.
Yes.
Oh.
Ushuhuda wa pili ilikuwa ni wiki chache nyuma ulitangaza maombi ya kufunga, ilikuwa ni siku ya Alhamisi tulianza. Kwa hiyo nilivyomaliza ile siku ya tatu, usiku wake nikalala, nikaota nimeoza miguu kabisa usaa, lakini sikujua ni nini. Ilivyoanza wiki hiyo Jumatatu, nikaona ile shida imehamia kwa mtoto, yani ule usaa ukawa unatoka puani kwa mtoto. Ikanisumbua sana, maana sikujua ni nini. Nikaa nimeenda tu dukani nikamuonyesha mtu wa pharmacy, akaniambia hii shida iko tumboni, kwa hiyo nimpe ile dawa kukausha. Ikawa inanisumbua kwa sababu hata akienda shule, yani wenzake hakai comfortable. Jumapili iliyofuata haukuwepo, baba ulikuwa umeenda kwenye utulivu. Tukaja hapa nikaimba nikamshukuru Mungu sana. Nikaa nimeondoka na amani. Kwa hiyo ilivyoanza Jumatatu, Jumanne ile hali ikaisha kabisa, ni kabisa usawa ukautoki tena. Ushuhuda wa tatu na wa mwisho, mwaka huu neno linasema ni wakati wa kanisa kuburudishwa, lakini mimi kwa upande wangu sikuwa najua ni kwa namna gani. Kwa hiyo mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu nikawa namwambia Mungu, umesema ni kuburudishwa, mimi kwangu itakuwaje? Siku moja ukawa unafundisha hapo, ukawa umelifafanua hilo neno kuburudishwa, ukasema Mungu anaposema kuburudisha anaweza kama kuna magonjwa akawaponya, yani hivyo changamoto zile fulani zikaondoka. Kwa hiyo mimi sikuwa najua itakuwaje, lakini wiki inayofuata bosi wangu akaniita tena akaniambia sasa nataka tubadilishe mshahara, kuanzia sasa na kuongeza huu mshahara. Nikamshukuru Mungu sana, lakini baada ya hapo nikamwambia tu bosi asante, lakini nilivyoondoka nikasikia kumwogopa Mungu sana, maana sikujua ni kwa kiwango hicho kama Mungu angenibariki. Kwa hiyo nikasikia kumwogopa Mungu sana, maana nilimwambia Mungu utakapoanza kunibariki nipe kunyenyekea sana ili baraka zisije zikanivuruga.
Ukasikia?
Kwa hiyo mara ya kwanza nilivyoongezwa mshahara nilifurahi, maana nilikuwa natamani, lakini mara ya pili neno linaposema kuburudishwa mimi sikujua. Kwa hiyo nikaa naona nikiwa mzima basi ni kwa sababu ya neno hivyo. Lakini bosi wangu alipokuja akaniambia sasa nataka tubadilishe, nataka nitakulipa kwa kiasi hichi. Yani sikutegemea kabisa kama angenilipa kwa kiasi hicho. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa sababu amenitetea.
Amen. Amen. Mungu amekutetea, amekufariji, amemponya na mtoto. Asante sana. Mpe Yesu makofi.